Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi bwana zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Kiukweli hii story mwenyewe imenivutia sana, so nikasema hebu acha niwasogezee wana 2gether kwa sababu ni jambo ambalo kwa sasa hivi watu wanalizungumzia sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto, au sio? Sasa hapa bwana huyu akaja akasema kwamba sidhani kama Hamisa Mobetto atakubali kuingia katika mahusiano na Harmonize. Kwa sababu Harmonize anaanzaga kama you are my best friend, you are my best friend, lakini mwisho wa siku jamaa tunakuja kushtukia tayari wapo kwenye kwichikwichi. Ilianzaga hivyo kwa mwanadada Nicole Jobli ambapo alisema kwamba you are my best friend, wakawa mpaka akamfanya mpaka kuwa video queen kwenye wimbo wa best niitwa ni Bedroom, au sio? Yeah, akawa video queen, lakini mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba jamaa alikuwa na mega. Vile vile Kajala Masanja ilianza kwamba we ni mwanadada ambaye unani inspire sana, nimekufuatilia toka muda, na mwisho wa siku ikaja ndo hivyo wakaingia katika mapenzi. Sasa hivi yuko na Hamisa Mobetto, anadai kwamba Hamisa ni anampenda kama rafiki yake, anasema meet my best friend. Naona bwana, sasa hapo watu wanasema kwamba mimi sidhani kama Hamisa anaweza akakubali. So huyu hapa anasema kwamba yani huyu mpenda kiki kweli, yani mziki ushamshinda, ndo hivyo alichobakiza ni kutaja tu kila mwanamke, na bado hii ndo bongo bwana. Hivi wanawake wanampendea nini huyu jamaa? Hawa wasanii vichefuchefu kweli kweli, naona bwana. So huyu hapa anahoji kwamba wanawake wanampendea nini Harmonize, lakini kinachozungumza zaidi ni pesa, au sio? Ukiwa na pesa mwanangu, yani ndicho kitu kinachofanya wanawake wakupende wewe. Unaona bwana, yani hakuna hata maswali mengi watu wahoji na nini, ilo ukisha tu kuwa na pesa, manake hicho ndicho kitu kinachofanya wanawake wavutiwe na wewe. Yakaja akasema katika watu ambao muziki haujawashinda ni Makonde, so naombeni tu mjitulize, hizi vitu ambazo wanazifanya ni moyo wake tu unapenda. Naona bwana, so huyu hapa naamini kwamba Harmonize si mtu wa kushindwa muziki. Huyu akaja akasema kwamba ungeanza wewe kujituliza shabiki mandazi na njaa zako. Huyu akaja akasema kwamba mpe deshi deshi ili ujue wanachompendea wenzio. Huyu akaja akasema jamani, kwani kumposti ndo anamtongoza? Anasema kwamba anasemaje, mtakondeana jamani, kisa kufuatilia yasiyowahusu. Huyu akaja akasema bora umesema wewe wa mtu wangu, yaani watu ndo maana hata nyuso zimekataa mafuta kwa sababu Harmonize kaandika tu best friend, lakini ndo hivyo watu wanahusisha na mapenzi. Huyu akaja akasema kamwalika sio kumtaka, kamwalika kwake kwenda kula bata. Huyu akaja akasema kwamba bado hamjasema bado, yani bado hamjasema. Huyu akaja akasema mpaka aseme. Huyu akaja akasema kwamba kwani akakwambia anamtaka. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu Harmonize bwana atulie tu, mara yogurt mara Rushaina, afanye kazi sana, haya mambo ya wanawake ayaache. Huyu akaja akasema he, sasa basi kazi kwamba sasa basi kazi, kwani alimtongoza hao ni mabibi zake. Sasa kama picha inasema jamani, sijui namna gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba we Hamisa Mobetto hawezi kumwacha Kevo abadan, hawezi kumwacha Kevo, maana yake ndo Kevin, au sio? So huyu hapa anasema kwamba Hamisa hawezi kumwacha Kevin no matter what. By the way, Hamisa of course kwa Kevin Sowax inavyoonekana ni kwamba anapata kila kitu ambacho anakihitaji. Lakini pia Hamisa kuwa na Harmonize maybe huwezi ukajua moyo wa mtu, lakini labda atadhani kwamba labda nikiwa na huyu unajua Diamond Platnumz kule atajifikiriaje, unajua zile. Kwa maana yake hicho kitu kidogo kitaleta mushkeli, lakini kama akiamua kujitoa akili na nini anaweza tu kuwa naye, kwani shingapi bwana? Huyu akaja akasema kwamba mbona wanatuchanganya. Huyu akaja akasema kwa nini asikubali? Kwa nini asikubali?
Yakaja akasema kwamba bado hamjasema, Harmonize atawaumiza sana vichwa mwaka huu. Yakaja akasema kwamba ataelewa tu, huyo ndo Makonde bwana. Yakaja akasema wewe ulisikia wapi mwanaume anayeonga Range anakataliwa? Acha ufala. Kwamba bwana wewe ulisikia wapi mwanaume anayehonga Range Rover? Yaani yeye kuhonga kutoa magari kwa wanawake sio kitu, yani sio kitu kikubwa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wewe ulisikia wapi mwanaume anayehonga magari akakataliwa? Hata siku moja uwezo ukapata mtu kama huyo duniani. Unaona bwana kwamba mwanaume anayetoa magari akakataliwa. Tena sio magari tu, labda VIST sijui Vitz mara sijui nini nini, anatoa ma Range Rover. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yakaja akasema huyo ndo katoa nyimbo kwa kumpa kwamba huyo ndo akatoa nyimbo ya kumpa Grammy. Anasema kumweka top 100 Billboard. Anasema kolabo ya kwanza ya Ruger. Anasema kwamba nyimbo iliyozinduliwa ndani ya Konde Village, video ya milioni 70 plus, bado hujasema mpaka useme. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Konde anajua kuwachanganya maadui zake, hiyo inaitwa hata mkiungana hamniwezi. Unaona bwana kwamba Harmonize anajua kweli kweli kuwachanganya maadui zake. Kwamba bwana akifanya hivi na hivi, basi jamaa anakuja na mbinu mpya ya hamniwezi. Akaja akasema hata akimkubali si atakuwa anajizalilisha tu yeye, kwa sababu kwamba za chini ya kapeti mbona alishakulaga kitambo sana, za chini ya kapeti. Alafu akacheka utani huo.